Aibu zako kila kona wanazijua. Na baya hili kubwa zaidi, wanawake subhanallah, wanasimuliana siri mbalimbali za waume zao. Mume wangu kibamia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mume wangu gari haliendi haraka, ni polepole kama kinyonga. Unamfedhehesha nani wewe? Je, yeye naye akisema mke wangu ni bakuli itakuwaje? Kila mmoja anatembea anajiona yuko salama, kumbe mambo ni mazito. Wallahi, wanawake wengi kusimuliana wakikutana kwenye vijiwe vyao au harusi tu, umemwona yule kama mume wangu. Nani aliyekwambia umfananishe mume wako? Mume wako ni mfalme, unafananishaje mfalme na mtu mwingine? Ukimfananisha mume wako na mwanaume mwingine, sawa sawa, mume wako hana chochote, yule mwingine ni bora zaidi kuliko mumeo. Laisa kullu ma yahduth fi baitik yuhka, si kila linalotokea ndani ya nyumba yako unalitolea maelezo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billah, yeyote anayemwamini Allah, wal yawmil akhir, na anaamini siku ya mwisho, falyaqul khairan au liyasmut, anatakiwa azungumze lenye kheri au anyamaze kimya. Lakini subhanallah, mambo ni mazito ndugu zangu katika imani, na kwamba jambo hili katika jamii lipo, si uongo. Hata zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliketi na masahaba zake na sahabiyat na masahaba wa kike, akalisema jambo hili la kutoa watu siri. Hadithi tutaiona. Ndugu zangu, kunyamaza ni bora kuliko kuzungumza. Mshairi mmoja anasema.